Niwashukuru waganga wetu, wanafanya kazi nzuri sana huko kwenye zahanati. Ni ngumu sana kuridhisha watu 170,000. Hata kwenye familia yetu unaweza kukuta mpo una watoto 6, mwingine ana suti, mwingine akavaa kadeti, lazima watalalamika. Ni ngumu kutekeleza yote, lakini kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana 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 kwenye mambo ya afya, sana sana sana, hasa ile ya kupunguzia umbali mrefu akina mama. Sisi bado tunaendelea na juu tulikuwa Kora hapo, tunaenda kujenga kituo kingine cha afya. Wananchi wanajitolea, wameona serikali inafanya kazi na wanaongeza nguvu. Kwa hiyo na mimi kwa kazi nzuri mnaifanya Wizara ya Afya, tuendelee kusisitiza kwamba mnafanya kazi nzuri sana sana na kuendelea kufanya vitu kama hivi, semina, kubaka hapa madaktari na nini. Hii itasaidia sana kuwatia moyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo lake na dhamira ni kuondoa vifo kabisa, kutokomeza kwa watoto na hasa kutokomeza malaria nchini. Kwa hiyo hili swala tulichukulie maanani sana sana, usirias kama mambo mengine. Na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuondoa vifo kabisa visiwepo, na ndio maana amesogeza huduma vijijini. Kila kijiji kina zahanati na kuna dispensary, kwenyewe ni mashahidi. Mwengi umepita hapa, tumepita, mmeangalia. Kwa hiyo tukijisimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunatekeleza yale yote aliyo, tunaenda vizuri sana na kila mtu anapenda kuishi. Ndugu wajumbe, mafanikio haya yote yanatokana na kutekeleza kusamea afua mbalimbali kama ifuatavyo: ugawaji wa vyandarua kwa makundi maalum, hasa wajawazito na watoto, ndo anachofanya hapa bwana mkubwa kutoka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na ofisi ya DMO. Wametoka Dodoma, wamekuja, wangepiga simu tu wakapandisha kwenye makontena yakaenda huko, wakasema endeleeni. Lakini kwa umuhimu wake tumeona Wizara ya Afya iko hapa kutoka Dodoma, tuna ofisi ya katibu tawala mkoa, dadangu yuko pale Messi, kuja kuangalia mambo yanaendaje. Lakini tuna mtu wa IT yuko hapa anaangalia mahudhurio, nini kimefanyika. Tusiangushe serikali, na sisi wote tumekula kiapo cha utumishi, tusimamie hili jambo. Ni kwa muda mfupi tunafanikisha, tunaendelea na mambo mengine. Niombe sana tuweke commitment ya hali ya juu, na mimi nataka nikuhakikishie, na Mheshimiwa Dasi yuko hapa, pale ambapo mzigo utafika hapa ndani ya wiki moja yote nitakuwa na hii kazi, tutasitisha shughuli zote ili na mimi nisimamie. Tutakuwa pamoja kwenye zile tarafa zote nne nitaenda tuhakikisha kwamba hili swala sasa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wamekuja hapa Wizara ya Afya, na naomba unipelekee salamu zangu kwa kakaangu Jingu, mwambie DC amepokea na atatekeleza kwa 100%. Huku sisi ni kazi tu, hamna bla bla.